Ni zaidi ya habari.
Kitaa.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint ya kwa mara nyingine tena timu ya nPoint KITAA tuko hapa stendi kama unavyoona. Tumekuja kuzungumza na abiria na makonda na madereva kutokana na swala la kwamba abiria wamekuwa wakilalamika sana kwamba wananyanyaswa wakipanda kwenye daladala. Daladala wanapanda wao wanalipa nauli, lakini bado wananyanyaswa kwa kupewa matusi. Sasa tumeona leo si mbaya tuje tuweze kusikia malalamiko yao abiria, lakini pia ukiachana na abiria tutaongea na makonda na wenyewe tusikie wanaweza kusemaje, maana haiwezi katokea tu abiria akatukana tu. Tunataka tusikie na sababu zinazotoka kwa makonda. Basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rosette Swedi. Sasa kakaangu, mimi naomba utuambie wewe una maoni gani juu ya hizo tetesi za kwamba nyie makonda mnawanyanyasa sana abiria kwa kuwapa matusi wakipanda kwenye magari yenu, mnawatukana, mnawatolea maneno machafu. Wewe unasemaje juu ya hilo?
Sio rahisi kwamba tu abiria si ni wateja wetu. Na sisi tupo kwa ajili ya abiria, tuwahudumia abiria tupate pesa, tupate riziki. Kwa hiyo sio rahisi tu kwamba mtu akapanda kwenye gari wewe ukaanza kumtukana, kumtolea matusi. Sio rahisi. Unaona eh? Sio rahisi kabisa kwa sisi, kwa mfano kwa sisi wenye kama njia fupi kama Makongo hivi, mimi nafanya kazi Makongo. Sisi yetu ni fupi na abiria wetu ni wa kila siku wale wale. Kwa hiyo unampakia leo, utampakia baadaye, kesho, abiria ni wale unapakia kila siku. Kwa hiyo sio rahisi mtu abiria akapanda kwenye gari ukaanza kumtolea lugha chafu, zisizokuwa na nidhamu, hata abiria ni yule yule kila siku. Sio kwa njia zetu sisi fupi huku hivi tu inakuwa havipo sana kwetu.
Kwa hiyo wewe kwenye kufanya ufanyaji kazi wako haujawahi kukutana na hiki kitu? Labda unaendesha ukasikia konda anatukanana na abiria?
Hivi vitu ni vipo, vinatokea wakati mwingine, lakini hata abiria nao vile vile wanakuwa wakorofi wakati mwingine. Labda kwa mfano abiria anajua kabisa ameshuka sehemu, anashuka sehemu sio mbali, lakini anatoa labda ana shilingi 10,000 mkononi. Baada ya kumbe hela mapema, anajua kabisa atashuka baada ya kilomita 2 tu atashuka. Lakini anaona kana ile pesa mpaka gari inakaribia kufika pale. Anatoa ile shilingi 10,000, wakati mwingine unaona sasa konda anagafika sasa, kwa nini usilipe hela mapema labda nika nani ili kusudi niwaishe abiria wengine. Tutaona katika maongezi labda tofautiana, mpaka katika lugha sio nzuri. Wakati mwingine unaweza kwa abiria anashuka kituo, lakini unauliza yeye ana chat. Yuko busy, kaeka headphone masikioni. Hakusikia unavyoita, hasikilizi. Anafika anapitiliza kituo, anajua anataka kituo, anaanza kulalamikia wewe kama vile umempitiza kituo. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa kaeka vitu vyake masikioni, ana chat na mambo mengine anafanya, unatangaza kituo hajakusikia. Kitu vingine inawezekana labda abiria kurudi muda wa jioni, abiria anataka abiria wasogee nyuma, gari abiria wako ni wengi, jamani sogeeni, abiria wengine wapande huko, lakini mtu anakaa karibu na mlangoni, ukimwambia sogee nyuma hataki. Unaona eh? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, changamoto kama hivyo tunakutana nazo kwenye kazi zetu hizi.
Sasa ndo abiria hapo yuko anakuangalia wewe kama konda au dereva, ungemwambiaje ili kuepusha hiyo vurugu vurugu ya kukwaruzana na konda na abiria?
Mimi ningeshauri abiria kwamba hivi, yani kwamba mtu awe tu makini, na kwa sababu hakuna kondakta ambaye anaamsha gari kwa ajili ya kuja kugombana na abiria.
Magari sometimes ikifika saa ngapi, sometimes tuseme wanalinga, dereva analinga. Muda ukifika hapo mtu kapaki hapo, yani anapakia anavyotaka mwenyewe. Sawa? Sasa sio nipakie au nisipakie. Sasa magari kija ya Tegeta au ya Nyuki, au sema ya Bunju, inakuja inapaki pembeni pale, inatulia kwanza. Inasoma mazingira, sio nipakie au nisipakie. Au nipakie Tegeta au nipakie Nyuki. Kwa hiyo ndio maana abiria wanakuwa vaje? Wanakuwa wengi wakati gari zipo.
Abiria wana shida sana kwa ajili nikwambie, unakuta abiria wako kama 10 wanakupa shilingi 10,000 kumi. Anashuka kituoni, bwana, naomba chenchi na haraka sana. Unamwambia kutokana sasa hivi ni saa 10:30 usiku, hizi chenchi mimi nitazipata wapi? Subiri ni tuingie sheli tuombe nini chenchi. Anakwambia mimi ni kutokana na haraka asubuhi asubuhi, naomba unisaidie chenchi. Unamwambia sasa mimi hiyo chenchi saa hizi nitaipata wapi? Anakwambia haiwezekani mpaka unipe nini chenchi yangu. Naambia ustaarabu inatakiwa twende tukapaki kituoni pale sheli tukaombe chenchi. Mko watu 10. Sasa mimi humu abiria level city na ni watu 25. Nikimiachia nyie watu 10 humu ndani mimi nitapata nini? Nakuta sasa abiria wengine hawana ustaarabu.
Kusudi humu ndani tunapakia abiria kibao. Kuna wengine ni viziwi hawaoni, vipofu, au hatuwachukui nauli kwa ajili kutokana na binadamu wetu sisi. Mtu haoni kapanda daladala, huwezi ukamchukua nauli. Mtu saa nyingine mtu kapata ajali na pikipiki, kaumia mguu na mkono, akipanda humu ndani unamwacha. Sisi saa nyingine tunawasaidia kama ndugu zetu.
Panda gari fulani, anakuambia hivi, sisi hatuchukui mizigo, mizigo hiyo sisi hatupakii, tunapakia abiria tu. Mizigo anaweza ukapandisha mzigo mdogo akakwambia shilingi 3,000 au 1,500, wakati mzigo unaonekana wa shilingi 500 au 600, nakwambia mzigo wa shilingi 1,000. Mkibanana msema kwanza, unakuta gari lenyewe limejaa, lakini dereva bado anataka kupakia. Ukimwambia abiria konda, mbona tumejaa, anakwambia sogea huko mbanane. Alafu wengine anawashusha, msema wewe shuka. Ndivyo hivyo kwenye daladala tunanyanyaswa. Tena tunanyanyaswa sana tu, alafu tunatukana matusi.
Sisi tuna akili, tunafanya kazi kwa akili. Siwezi kukuambia sogea nyuma na wakati uwazi sijauona. Naona uwazi ndo maana nakwambia sogea nyuma. Sawa. Mtu hawezi tu, siwezi tu kumwambia abiria sogea nyuma alafu kule nyuma naona hamna uwazi. Na ambaye anakuambia sogea nyuma, kuna uwazi, kuna nafasi. Hamna kona ambaye anapenda kukaa na chenji ya mtu. Sawa. Ni kukosa chenji.
Sawa, asante.
Abiria hawavumilii. Sawa.
Na makonda wanavumilia,
Sisi tunavumiliaga. Mtu anakuja anakuambia sina nauli anapanda, au nimepungukiwa nauli anapanda.
lakini kuna na abiria wanaosamehe nauli nini chenji,
Asi abiria kusahau chenji. Halo. Ni ngumu. Hicho kipande ni kigumu sana. Abiria ambao nimeona wastaarabu, naweza nikasema abiria wa posta tu.
au si wazungu?
Abiria wa posta kwanza hataki konda mchafu. Kama mchafu wanakuchangia hela ya sabuni. Halafu anaweza akakupa 10,000 hela akaifuata hata kesho au baadaye. Si anajua baadaye atarudi. Sawa. Na maana wale wanaopanda pale abiria wa posta wote.
Mtazamaji wa nPoint, kama nilivyokuambia hapo awali, tumepata majibu kutoka kwa makonda, madereva, lakini pia na abiria, na wewe utapata kusikia humo. Lakini kama wewe ni abiria au kondakta, tuandikie comment yako hapo chini ili tuweze kujua pia kwa roho yako juu ya swala hili. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine.